Hivi we mwanamke, ni kwamba hunijui kitu ambacho ninaweza nikakufanyia ama ni kitu gani? Ama unataka kunisababishia matatizo? Hmm? Umetoka wapi wakati huu? Ulikuwa na nani? Na hiyo gari iliyokushusha hapo ni ya nani? Nataka uniambie. Umesikia? Sio unanigeuza mimi mjinga. Mimi Sam sio mjinga. Nataka unieleze, la sivyo nitakugeuza kitoweo cha mboga. Ulikuwa wapi? Uliaga? Ulisema unaenda wapi? Na unakaaje nje mpaka sasa hivi na nyumbani hukupika chochote? Ulitegemea nije nile nini? Viatu vyako, nguo zako, hereni zako, ama nile kitu gani? Eh? Nikuulize tu, kwa nini unataka kunitafutia matatizo? Kwa nini unanisababishia shida? Kwa nini unataka kunifanya nikaonekana kama ni mwanaume ambaye ni mnyama sana? Hakuna mwanaume ambaye anaweza akakubaliana na upumbavu ambao unaufanya Linda. Hakuna na hayupo. Kama yupo niambie. Baba yako mzazi?
Sam, hata siku moja sijawahi kukuuliza kama wewe unakuja na nani, unaletwa na nani, na hapa nyumbani umefika saa ngapi. Sam, ina maana siku hizi mimi siwezi kwenda kutembelea marafiki zangu. Nina marafiki wengi ambao wako vizuri kifedha. Labda wanaweza wakanifungulia njia nikaweza kutoka katika hili dimbwi la umaskini ambalo naliona natumbukia. Sam, sio kila kitu natakiwa nikuambie. Labda vitu vingine nafanya iwe siri mpaka hapo mambo yatakapokaa vizuri ndo niweze kukueleza. Kuna sababu gani ya mimi kuanza kujieleza sasa hivi? Alafu Samu, kunipiga sio suluhu ya mimi kusema kwamba eti nitaogopa ama nitafanya kitu gani. Hebu sikiliza nikwambie. Najua katika situation ambayo uko nayo sasa hivi ni mbovu. Hauna pesa. Hebu niache na mimi. Yawezekana nikapata chochote kitu nikaja nikakusaidia nikakutoa huko katika lindi ambalo uko nalo. Kwa sababu
Linda, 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 my friend. Linda, my wife. Nilikuoa kwa sababu nilikuona kama ni mwanamke ambaye una tamaa. Na ningekwambia kwamba mambo yangu yanaanza kwenda kombo, ina maana kwamba ungeniacha. Right? Sasa sikiliza nikwambie Linda. Kama kuna mahali popote unategemea utaenda, hey, wacha nikwambie, hakuna mahali popote utakapokwenda. Umefunga ndoa na mimi Sam. Ni mpaka mimi nitakapoamua sasa, Linda unaweza kuondoka. Linda, una mimba yangu, tunza mtoto wangu vizuri, kwa sababu huyo mtoto ninamhitaji. Kunywa mapombe makali sitaki katika hilo tumbo lililobeba mtoto wangu. Alafu wacha nikwambie, na wajua wanawake wa mjini, tamaa, usaliti ndo kitu ambacho mko nacho. Mnaangalia juu juu, hamridhiki na kile ambacho mnakipata. Sasa jidai kama unanisaliti.
Zamira, mbona umekuja nyumbani kwangu muda wote huu, mapema yote hii? Nini ambacho kimekuleta? Zamira, nakumbuka ulisema huna kitu chochote cha kufanya na mimi. Kwa hiyo hukutaka kuzungumza na mimi pindi nilipotaka kukupatia msaada. Ni nini ambacho kimekuleta leo hapa? Zamira, usiniambie kwamba sasa hivi unauhitaji msaada wangu. Nilijua tu ni lazima utauhitaji msaada wangu, kwa sababu najua Zamira sasa hivi huna kitu chochote ambacho kinakuingizia kipato wala kitu chochote ambacho kinaweza kikakusaidia. Ndio maana mimi nikakuambia kwamba niweze kukusaidia, lakini niliona kama wewe hunielewi. Zamira, najua maisha yako namna ambavyo yalivyo sasa hivi, kwa sababu hata mimi nilishakuwa katika situation ambayo uko nayo wewe. Wacha tu nikwambie, nilishateseka kama unavyoteseka wewe. Najua njaa, nazijua shida Zamira. Kumbuka na mimi nilikosa kazi kama ulivyokosa wewe. Kubali nikusaidie Zamira. Kama kweli unataka kunisaidia, si ungeongea na bosi anirudishe kazini? Si ungeongea sasa na bosi ani umekaa hapo unajikomba komba na mimi unajieleza. Wewe ni wenge nini? Ungeongea na bosi, uko naye kila wakati, unafuatana naye hapo makalioni. Unashindwa kumwambia kwamba mtu mfupi yule Zamira kule nyumbani anateseka, anakaribia kuchanganyikiwa. Yaani umekaa una enjoy sasa hivi unakula mandazi ambayo nilikuwa nile mimi, umekaa unafanya kazi ambazo nilikuwa nifanye mimi, alafu sasa hivi yani huko tu hivyo. Halafu unaniambia unisaidie. Unisaidie kitu gani? Nimekuja kuangalia sura ya msaliti. Niangalie sura ya msaliti namna ilivyo. Unafurahia unavyosikia kwamba mimi naishi kwa shida, natanga na njia, nateseka. Yaani hapa nilipo yani nimekonda. Unafurahia, si ndio? Wacha nikwambie, Madam Kikoti. Sijakusahau bado.
Wacha hata mimi siku moja nitawekwa kwenye sehemu ambayo upo na wewe utafukuzwa kazi, kwa sababu nakujua wewe ni kama mimi tu, tunaendana. Lakini nataka msaada wako, nataka msaada unisaidie. Zamira, hebu punguza hizo kelele ambazo umekuja nazo. Najua unahitaji msaada wangu. Sasa sikiliza nikwambie, sitaki kupoteza muda wangu mwingi kwa sababu kazini inatakiwa niwahi. Zamira, punguza jeuri, punguza kiburi, punguza kujiona na kujisikia kwamba wewe ni wa thamani kuliko watu wengine. Wacha nikwambie, mimi nitakusaidia sehemu ya kukaa. Nimekuona katika mazingira ambayo unakaa, nimekuona ukiwa na yule mzee, ndugu yangu. Wewe sio wakuwa na yule mzee mchafu namna ile, mzee ambaye anakaa barabarani na kuomba. Najua kwamba yawezekana labda yule ndo amekupatia sitara, lakini bado Zamira, mbona ulikuwa uwe na nafasi nzuri? Mimi sikukutoa Joseph Enterprise, ulijitoa mwenyewe. Madam siwezi kumwambia chochote sasa hivi, yuko na mambo mengi katika akili yake. Unaweza ukamvizia wewe ukaja ukazungumza naye. Wewe ndo ambaye una tatizo, sio mimi ambaye nina tatizo. Nawezaje kueleza matatizo ya mtu eh? Zamira, wacha hiyo tabia. Yaani ndugu yangu ni kweli, yule mzee ananuka, yule mzee ananuka jamani. Yaani yule mzee ananuka sijui kama vitu gani, sijui anakulaga ugoro, sijui anakulaga vitu gani. Unajua sikiliza nikwambia Madam Kikoti, yaani mimi huu jeuri najifanya tu hapa, lakini nikiwa mwenyewe yaani ninalia, ninalia. Yaani sijui nikwambia kitu. Madam Kikoti, nina shida. Sehemu ya kukaa nako imekuwa ni changamoto. Yule mzee amenuka sana, yaani ananuka uvundo. Yaani akipigiza hiyo miguu yake kitu kinachopanda huko. Sijui nikwambiaje Madam Kikoti. Ni kweli nisaidie tu. Nisaidie tu. Yaani wewe vumilia tu mdomo wangu kwa sababu mdomo ndo nimeshapewa tena. Hey, sijui ni Madam Kikoti. Afadhali hata unanijua mimi ndugu yako. Afadhali unanijua namna gani ambavyo nilivyokengeuka. Yaani nimekengeuka. Hata sijui yani mkengeuko nimeupata wapi. Shida nilizokuwa nazo yani ni kubwa, ni nyingi. Yaani hata sijui pa kujieleza nianzie wapi. Nisaidie tu, nisaidie.
Yaani huyu bosi sijui ni na yeye ni lini atamaliza hayo masomo. Yaani badala aweke bidii katika masomo ndo kwanza, yani hata ukimpa, yani kama kana kwamba hajawahi kusoma. Hata ile presha yote Kishimba ninayompatia bado anaonekana hataki kujituma. Kishimba ninachoka jamani, sijui nitafute mtu mwingine ambaye tutaweza kusaidiana. Nimeshaona taa katika hii kampuni. Hii kampuni inaweza ikanyanyuka na kuendelea vizuri. Hatuwezi kuiua hivyo tu. Ni kampuni ambayo tunategemea sisi wote tuweze kupata ama kuendeleza maisha. Kishimba nikiondoka katika ile kampuni itakuwa ndo basi tena. Inabidi nitafute mtu mwingine wa kuweza kusaidiana naye majukumu, na nitatumia kigezo kile kile kwamba mimi nina nusu ya kampuni ili bosi aweze kuniruhusu, la sivyo hawezi kukubali, hawezi kukubali hata mara moja. Ama ni
Yaani mtu mwenyewe ambaye nilikuwa naambiwa anakuja kuniona ni wewe Maua. Umepata wapi nguvu za kuja hapa ofisini kwangu? Nikuulize tu. Usifikiri hapa tunacheza mchezo wa bosi na mfanyakazi wake. Maua, kilichokuleta katika ofisi yangu ni nini? Kwa sababu najua hata siku moja hujawahi kunipenda wala kuniombea kitu chochote ambacho ni kizuri. Kila siku umekuwa ukiniombea njaa na kila siku umekuwa ukinipiga vita. Haya, kilichokuleta hapa ni kitu gani? Maua, nikikuuliza, eh? Una shida na nani? Kwa sababu mimi sio ndugu yako, sio rafiki yako, sifanyi kazi kwako, hufanyi kazi kwangu. Unakujaje ofisini kwangu yani hivyo tu, alafu unawaambia watu kwamba una kitu cha muhimu cha kuniambia? Ni kitu gani hicho cha muhimu unataka kuniambia eh? Zungumza, la sivyo nitakutupa huko nje. Dakika 2 ni nyingi. Angalia ulivyokuwa na majivuno, yaani umepata kaofisi ka kujivuna na kunyanyasa wengine. Hivi wewe aliyekwambia uje ununue nyumba yangu ni nani? Nikuulize tu, ina maana ni kile kisasi ambacho cha ubakwaji. Kwanza hukubakwa, uliingia mwenyewe, ulikuwa tu unamtaka mume wangu Chris, na ndio maana ukafanya ulilolifanya ili mradi tu uweze kuwa na Chris, na umefanikiwa kumchukua. Lakini wacha nikwambie kitu, Maisha yako hayatakuwa na furaha, kwa sababu kila dakika nitaifanya unikumbuke Maua. Umenifanya nikadharaulika, sina mahali pa kukaa, nimekuwa na bangaiza. Yote hii ni kwa sababu yako, si ndio? Na mimi nitakufanya utajisikia kama vile mtu ambaye amebaki katika hii dunia peke yake. Hicho ndo kitu nimekuja kukuambia, kwa kaa mbali na familia yangu. Oh, Maua, unanitishia mimi? Mimi Sara ndo ambaye unanitishia. Wacha nikwambie, kama unafikiri kuna kitu chochote ambacho unaweza kunifanyia ama unaweza ukakifanya, we fanya, lakini nakwambia gereza litakuita. Wahalifu wote wako gerezani. Na nikwambie tu, aidha nilibakwa, nilienda mwenyewe, ilikuwaje? Chris ni baba mtoto wangu na itabaki kuwa hivyo. Hakuna kitu chochote ambacho kitabadilika. Sweetheart Maua. Na wacha nikwambie, mimi na wewe tuna tofauti sana. Mimi natumia akili, wewe unatumia miguu kufikiria, kwa sababu huna unachokifikiria cha maana. Kila wakati unafikiri ni vita tu, badala ya kupambana na maisha yako unakuja kupambana na mimi. Come on Maua, we ni mjinga kiasi gani? Huna akili kiasi gani? Eti hebu toka bwana. Skola, nimepita hapa mara moja kuangalia namna ambavyo biashara inavyoendelea. Vipi mdogo wangu, biashara inaendeleaje? Eh? Mambo yanaenda vizuri, lakini unaona mabadiliko ya mauzo ya mwanzo na ya sasa hivi? Na je, una bidhaa yoyote ambayo unahitaji labda nikuletee bidhaa mpya ama? Kwa sababu unajua Skola, nataka hili duka liendelee kukua, kwa sababu huyu mdogo wangu ambaye namsaidia katika hili duka ni mtu wa msingi sana katika maisha yangu. Alafu nataka duka hili likapate kumsaidia yeye pamoja na familia yake, yaani lisiishie hapo tu. Ndio maana natia juhudi sana katika hili duka. Vipi? Hebu nijibu kwa ufupi, kwa sababu nimemwacha mume wangu kwenye gari. Kuna mahali ambapo tulikuwa tunaelekea, nikaamua nipite hapa mara moja. Unaonaje maendeleo? Alafu kama kuna vitu vya kununua nipe karatasi. Dada, kiukweli wacha nikuambie dada, duka linaendelea vizuri na mimi najituma, nauza duka. Yaani hata shilingi moja dada haitopotea, nakwambia tena. Mimi Skola dada, sijawahi kuuza duka la mtu, yaani nikapoteza hata shilingi 100, hata shilingi 100 iliyotobolewa dada. Ngoja nikwambie, wakati mwingine wateja wanakuja wananizidi. Te dada, ili duka lina kisimati. Usijali, tayari nimekuandikia katika daftari. Alafu dada, huu mfumo wa daftari, unajua kwa bosi wangu wa kwanza sisi tulikuwa tutumii daftari. Tunatumia sehemu, tunaandika we, tunaandika we. Tukishaandika hiyo sehemu sasa ndo tunakuja sasa, we unakuwa na kutumia eza kwa simu ama na kutumia kwa email. Ndivyo ambavyo tulikuwa tunafanya dada. Ili hata daftari likiloa, we unakuwa umepata taarifa, kwa sababu kinachotakiwa ni zile taarifa. Lakini hapa tuko salama dada. Na ha? Leo. Hey.
Gloria,